Okay, ndani ya dakika 5 nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza application ya simu au za simu kutumia ChatGPT tu na AI zingine ndogo sana. Kutumia ChatGPT unaweza kutengeneza application ya simu ya aina yoyote. Sasa hapa nitakuonyesha kwa ndani ya dakika 5 unaweza kutengeneza application na ukairani katika simu yako. Cha kwanza cha kufanya ni kwenda katika ChatGPT. Ina maana unaingia kwenye browser yako unaandika chat.openai.com. Umeona? Sasa ukishafika pale unachokifanya unaandika make an app using HTML and JavaScript. Unaiambia maelezo unayotaka wewe. Sio lazima useme haya maelezo yangu, unaweza kusema maelezo yako mwenyewe. Kwa hiyo unasema make an app using, mimi nasema sasa using HTML and CSS and JavaScript. The app should be good looking na kila kitu. Sasa yenyewe itaanza kuniandikia kwa kutumia hizo HTML, CSS na JavaScript. Unaona inaniandikia hapo. Sasa mimi nataka kufanya ni kuzikopi. Unaona? Ninatakiwa kukopi hizi kodi. Nishaandika hapo. Na hapo imemaliza kuandika hizo. Sasa kitu kingine tutaka kufanya, unatakiwa uende kwenye site moja inaitwa CodePen. Hiyo CodePen itasaidia kutest hizi kodi kama zinafanya kazi kwa usahihi. Unaona? Sasa twende kwenye CodePen. Kwa tuingie kwenye tab nyingine tuandike hivi codepen.com. Hiyo codepen.com utakutana na kitu kama hicho, tutaandika start coding hapo. Hapo kuna unakuja unaangalia hapo kuna sehemu ya HTML, kuna sehemu ya CSS na kuna sehemu ya JavaScript. Unaona? Sasa tuchukue hizi kodi za HTML tuzikopi, kisha twende tuzipaste pale kwenye sehemu ya HTML. Control V, control kupaste. Ehe, tunaenda tena tunachukua kodi za CSS. Tunachukua hivyo hivyo tunaenda tunazikopi pale kwenye sehemu ya CSS kama hivyo. Kisha tunafanya hivyo hivyo kwenye JavaScript. Tunaenda tunachukua kodi za JavaScript kutoka kwenye ChatGPT, alafu tunaenda tunazipaste katika JavaScript pale. Sasa ukishuka chini utaona hii hapo calculator. Mimi nimetaka nitengeneze calculator hii hapo. Sasa tunaamua tu tutengeneze hiyo. Pia unaweza kubadilisha, unaweza kaiambia write a good CSS code, inaweza karudia kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda iwe. Umeona? Unaweza ukaiambia ikarudia vizuri kabisa na ukaenda ukazibadilisha zile kodi kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka. Kwa mfano nimeambia irudie hapa, na yenyewe imeniandikia hizo kodi upya tena kwa usahihi, lakini kwa sababu nakuonyesha mfano tu, sio lazima sana. Unaweza ukazikopi ukarudi pale ukazipaste, kwa mfano hizo za CSS ukazipaste upya, naona imerekebisha kidogo. Sasa hiyo ndo unaweza kaangalia hapo kuona kwamba calculator inafanya kazi vizuri, inafanya kazi vizuri kama calculator zingine. Ndio hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kuendelea kuziweka kwenye simu, kuweka hii application kwenye simu yako. Huu ni mfano wa kuonyesha ndani ya dakika 5 utakuwa umeshamaliza kutengeneza hii application. Sasa tunataka tu save hizi kodi katika kompyuta, katika storage yetu kwenye local storage. Tunaingia kwenye kompyuta yetu, kwenye desktop, tuna right click, tunabonyeza new folder, tunaliita calculator kwa sababu app yetu ni calculator. Kwa hiyo ndani ya humo calculator tunataka tuweke file moja hivi. Tukienda kwenye search, tuna search notepad. Notepad tutakuwa tuna copy hizi application. Unaona, tuta copy hizi kodi, tutaenda tuzipaste kwenye notepad. Kodi za HTML kwanza tunazipaste hapo, kisha tuna save hilo file as index.html. Unaona, kumbuka kulisave kama index.html. Hizo za HTML ndo unazisave hivyo, kisha all file, kisha unabonyeza save. Kisha utabonyeza pale kwenye file, alafu utabonyeza new. Hapo tutatakiwa tu save za CSS. Ina maana tutazikopi zote tena. Hapo tutazikopi zote, alafu tena tutazipaste pale kwenye CSS, then utasave as style.css. Unaona, sasa hivi utazisave kama style.css, utabonyeza save. Kisha utaenda tena utabonyeza new, kisha utabonyeza new hapo. Utaenda tena kwenye zile kodi zetu, utakopi hizo kodi za JavaScript, kisha utakuja utazipaste hapo, na hivyo utasave kama script.js. Script.js ndo kodi za JavaScript zinazoseviwa hivyo, kisha utabonyeza save. Ndio design hiyo sasa, ila hapo folder letu. Sasa right click kwenye hilo folder ndio utakutana na hiyo kitu. Una maana ukibonyeza kwenye index utapatana na hiyo app yetu, ndio hii hapo. Sasa hapo hii ipo tu kwenye kompyuta yetu, haipo kwenye simu. Sasa tufanye kwanza hili faili liwe kama zipped file. Umeona?
Tufanye liwe kama zip file. Kwa hiyo tunabonyeza, tuna right click, alafu tunaenda kwenye send to compression. Kwa hiyo tunaenda send to compression. Okay. Unaona hila hapo limetokea hapo chini, kwa hiyo tunaliweka hapo pamoja hapo, ndio lilo calculate, hiyo ni zip file. Sasa tunaenda kwenye site nyingine moja inaitwa Tinyhost. Hizi ni site ambazo lazima uzikumbuke na nitakuwekea hapo chini link, na maana kiasi kwamba ukizihitaji zote utazipata. Hiyo inaitwa Tinyhost dot, yeah, Tinyhost tu design hiyo. Then utabonyeza hiyo Tinyhost hapo, utaweka jina la calculator yako. Mimi langu nitaliita calculator Django. Yeah, hilo ndio jina ambalo nimeamua kuweka. Kisha ni zip file. Kwa hiyo utabonyeza kwenye zip file, kisha utaenda kwenye ile file yetu, utalidrag hapo, utaliweka hapo. Kisha utabonyeza Google, una sign in na Google. Na maana nitaweka email yangu hapo, sign in kwa Google. Yeah, kisha hapo nitaweka how did you hear about that? Sasa hapo ni wewe mwenyewe unaweza ukajaza unavyotaka, sio vya muhimu sana hivyo. Kisha utabonyeza next ukimaliza kujaza jaza hapo. Okay. Jaza kila kitu. Then bonyeza next. Yes, sasa tumeshatengeneza site yetu ndio hii hapa. Hapo ukimaliza view hapo tunaenda kuiangalia site ikiwa live sasa. Sasa hivi iko live kabisa, mtu anaweza kumtumia hiyo linki na akaona hiyo calculator yetu. Sasa bado hatujaiweka kwenye simu. Ndio hii hapo. Sasa ndio hiyo inafanya kazi vizuri kabisa. Ukiangalia inafanya kazi. Yes. Sasa tunaenda kwenye site nyingine inaitwa Webintoapp. Sasa tunaingia kwenye site nyingine inaitwa Webintoapp. Ina maana unaandika webintoapp.com. Umeona? Hiyo sasa ndio inatusaidia kutengeneza application yetu kuwa katika app. Ndio hii hapo. Sasa ukifika hapo unaweza get started. Yes, unabonyeza get started. Ndio hii hapa. Sasa unaona hapa inatakiwa tu copy link yetu tuiweke hapo kwenye URL kama unavyoiona hapo. Ina maana tutaenda tu copy ile link yetu pale hapo, hiyo link kutoka hapo kwenye Tinyhost tutacopy hiyo link, alafu tutaenda tutaipaste kule kwenye Webintoapp hapo kwenye sehemu ya URL hapo ya design hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia kwenye mobile jinsi itakavyokuwa, ndio hivyo. Then utaweka jina la calculator yako hapo, nitaweka calculator Django design hiyo ya kampani yangu ndio hiyo. Sasa hapo unaweza ukaweka icon, lakini sasa mimi sijaweka icon hapo. Unaweza ukaweka icon hapo palipoandika free icon, lakini sijaweka icon. Kwa hiyo unabonyeza make app. Ukimaliza unabonyeza make app baada ya kuweka icon yako make app.
Baada ya kumaliza itakutengenezea app yenyewe, design hiyo itatengeneza na itamaliza. Kwa hiyo hapo ukiangalia unaweza download hiyo app yako. Ukibonyeza hiyo alama ya kudownload, then utabonyeza download, then download all files kwenye zip folder. Hapo una download katika zip folder, ndo hili hapo zip folder. Okay. Sasa ukifungua hilo zip folder, kwa mfano tulichukue tuliweke kwenye desktop, tulicopy copy liweke kwenye desktop hapo, paste, ndo hilo hapo. Sasa tulia unzip hapo liko zip, kwa hiyo tu extract files, extract here. Kwa hiyo ukiliangalia ndo hizo hapo file zake zimekuja. Kwa hiyo tuchukue hilo lililoandikwa Android na file zingine zote hizo ndo hilo imeandika Android. Ukifungua ndani yake utakutana na hizo file. Kuna hiyo ni APK, hiyo app release hiyo ndo. Sasa ukijitumia hiyo app release kwenye simu una install kawaida kama unavyo install application nyingine yoyote, ndo hiyo. Kwa hiyo mimi hapo nimesha install kwenye simu yangu, ndo hii hapo unavyoiona hii hapo. Kwa hiyo nikiclick ndo inafunguka, unaona. Kaangalia juu pale kuna jina calculator Django, alafu nikiweka namba yoyote na nikafanya action yoyote inaleta jibu kama jinsi inavyofanya. Kwa hiyo kwa hii njia unaweza kutengeneza app yoyote ile unayoitaka ya kwa muda mchache sana.